Hi wadau of JumyTV. It's at night, midnight, around midnight. I've received a phone call to go and assist a cow which is unable to give birth, giving birth in human beings, which is unable to deliver. I'm told that imeanza kitu maasubuhi, just imagine asubuhi, from asubuhi to saizi bado haijaleta mwananjao. So I'm on my way heading to that place, niende tumsaidie. But before I get to that place, I'll have to pass by kwa one of our crew mwenye atanisaidia kushika kamera, cause I can't operate the camera while helping the cow. So I'll just pass by there. Najua ni itakuwa hectic kwake na itabidi tu niende nimsake alafu tuendelee. As you can see, niko hapa maeneo ya Equator na nataka niingie on my left side. Ehe, ya ni pale mbele, alafu ndio tuendelee na safari, tuende upande ya Hilltop huko chini down down karibu Gate Alfega, tusaidie ng'ombe mwenye ameshindwa kuzaa. So acha nione kama ni hapa ndio tuna branchia, nikienda kwa huyo kumwamsha aende anishike kamera. Inabidi nipitie hapa, though ni kubaya, inabidi nipitie hapa kando ya barabara. Side branch niende kwa niamshane. Hii kazi huwa inataka kujitolea sometimes. Tunajitolea kwa udi na uvumba so that tuna make sure tunaona animals wako sambamba. Kama huyu tu ni mwanambuzi, huyu ni mbuzi mkubwa na tu mwanambuzi ana kama analala hapa. Hope the security hapa ni smart na mambo itakuwa sambamba. Aha, hiyo ni wiper. Nimeguza wiper accidentally. Nilikuwa nataka ni nadhani wiper ni gear, just imagine ni gear reverse. Ati naweka wiper kama gear reverse wa jamani. Yes, mambo inachemka, mambo inachemka sasa hazijafika kwa ng'ombe. Okay, nimeweka gear reverse. So let me branch namna hiyo. Shida na TikTok. TikTok wakisikia hiyo mnaendesha gari na okay, ni someone is recording. Wacha niseme someone is recording so that TikTok will not ban me kwa hii video. Someone is recording. Hiyo ni vako. Okay, ndio hiyo tunaelekea. I'm almost kupata huyo mwenye anaenda kunisaidia kushika kamera. Yeah. Kwa hivyo tuko na mwenye kushika kamera na tume branch barabara ya kuingia Hilltop. Ya sisi pole pole tunaelekea ama namna gani? Muhimu sana. Mdogo mdogo pole pole, juu barabara ni mawe mingi, mabonde mabonde. Acha tuelekee mdogo mdogo tu. Ndio tumefika area yenye tunaenda, upande wa Hilltop. Ndio ile boma pale hivyo. Hapa ndio barabara tunaelekea kwa boma. Naona fence kando na kando, tuko katikati ya barabara. Na sasa mida ni saa 7 usiku.
Hi.
No, si saa 7 usiku, ni saa 7 na 15. Kwa nimekosea kidogo, saa 7 na 15 ndio tunaelekea, tumefika. Hapo ni shamba na reverse ndio tuingie vizuri, alafu barabara ndio hiyo. Ndio hawa tumewasili, tumeshafika sasa. Muhimu sana. Tumewasili, tushawasili. Kamera washikaji wamesema kuna dogi wameogopa kushuka, but inabidi tu tuwashuke pole pole. Dogi hezi mambo wako safe.
Karibuni.
Asante.
Pole kwanza kwa barabara usiku.
Barabara lakini inapitika. Inapitika si mbaya.
Eh. Pole. Ngoja. Kuna hiyo ni nini?
Naona tutaongeza kamba ingine.
Mchanga.
Ya nini? Ni ile.
Kwa sababu huko.
Eh.
Aya.
Na ilikuwa imetosha kuzaa kweli?
Kama bado hajatosha. Kulingana vile naguza kama bado, alafu
Hata mimi niliona hakukuwa ametosha.
kalijikunja kiasi. Nilifanya haijatoka. Hii itatoka haraka, si ile ya kukawia.
Lakini njau bado iko kweli?
Na doubt.
Nimekaa kuanzia asubuhi.
Kwa muda hata njaa ni kidogo bado.
Haikuwa imetosha. Mimi niliona haikuwa imefika siku.
Na sasa shida ilikuwa gani kweli?
Reason ya kutoa mimba ni mingi, si huwezi base kwa moja. Inaweza kuwa alikula kitu mbaya ama fever, hata ndume kupanda. Sawa, takwambia. Nakuja na kidogo. Ni alafu sababu. Sawa.
Bado ni ndogo.
Njaa ni ndogo.
Maybe vile ilianza kujisumbua sumbua ilikuwa imekufa.
Eh. Oh, kumbe kamba ya
Woi, mguu iko na kamba.
Ah!
mu.
Haikuwa imetosha.